Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa ajili ya kutupa uhai na kukutanisha siku ya leo asubuhi hii tukiwa wenye afya tele. Pili ni washukuru ninyi waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu na kuweza kujumuika na sisi asubuhi hii ili tuweze kupashana habari juu ya udambwidambwi mpya wa Mwantumu unaokuja. Tatu ni shukuru crew nzima ya Mwantumu ambayo imejumuika na sisi asubuhi ya leo kwa ajili ya tukio hili la kutangaza rasmi kurudi kwa msimu wa pili wa Mwantumu. Na mwisho ni kwa familia nzima ya wana Multichoice Tanzania DStv kwa kujumuika pamoja katika shughuli hii asubuhi hii. Kama alivyotangulia kusema Shumbana, lengo kubwa la kuitana asubuhi ya leo ni kupashana habari juu ya kurejea kwa msimu wa pili wa vichekesho pendwa kabisa vya Mwantumu. Wote naamini kwa namna moja ama nyingine mmeshasikia majina kama Kaboba, mmeshasikia majina kama Mzee Mrisho, mmeshasikia majina Mzee Mwinyi, mmeshasikia majina makubwa makubwa tu, Mwantumu Sahare, Mwantumu Mcharuko. Naamini wote mmeshasikia, ama kama mjasikia basi huu ndo wakati wa sahihi wa kuwajuza Mwantumu Mcharuko ni nani. Nianze kwa kutoa historia fupi ya vichekesho vya Mwantumu. Vichekesho vya Mwantumu vilianza kwa mara ya kwanza mwaka 2017 ikiwa ni sehemu ya kwanza ama season 1 ya Mwantumu, na mwaka ule wa kwanza yani 2017, Mwantumu ilifanikiwa kupata umaarufu mkubwa sana, ikijizolea maelfu ya washabiki ambao ilikuwa ikifika muda wa Ijumaa hawabanduki kwenye runinga zao, wanasubiri kuona Mwantumu, wanasubiri kuona Kaboba anaruka na dem gani mpya this time. Kwa hiyo ilichukua mashabiki wengi sana, na ilipokwisha iliishia sehemu tamu sana. Wote kama mnakumbuka, ilipoisha iliisha kwenye eneo ambalo Mwantumu ameruka, Kaboba ameruka na binti ambaye ni underage. Kaboba ameruka na binti ambaye hana miaka 18, na bahati mbaya Kaboba ana tabia mbaya sana ya kutokutumia kinga. Kwa hiyo yule binti akawa amepata ujauzito. Kaboba akatoroka kutoka Bagamoyo kuja Dar es Salaam. Tukaishia hapo kwamba ametoroka kuja Dar es Salaam. Dar es Salaam amefika akakuta maisha ya Dar es Salaam sio janja janja kama ya kule kijijini, kwa akastruggle sana, akaanza kuosha magari na nini. Sasa msimu huu wa pili unapokuja, unakuja na mambo mapya kidogo. Nianze kusema moja. Kwanza, kutokana na uhitaji na maoni ya watazamaji wetu wa kipindi cha Mwantumu, kelele zilikuwa nyingi sana kwamba jamani, muda mlioopa Mwantumu hautoshi. Nakumbuka msimu wa kwanza ilikuwa inaruka Ijumaa tu mara moja kwa wiki. Sasa tumesikia maoni ya wateja wetu, na kama ilivyo kawaida yetu sisi huwa ni wasikivu sana na huwa tunatekeleza pale wateja wanapotuambia kwamba kitu fulani hakiko sawa. Kwa hiyo msimu huu wa pili unaoanza rasmi kesho tarehe 16 mwezi wa 10, utakuwa kipindi cha Mwantumu kitakuwa kinaruka mara mbili katika wiki. Kinaruka siku ya Jumanne na siku ya Jumatano kuanzia saa 1:30 usiku.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. La pili namshukuru tena Mungu kwa sababu kitendo cha kutoka nyumbani na kwenda kwenye sehemu yako kutafutia riziki, hapa katikati kunakuta na vitu vingi sana.
Kuna swala la kutekwa. Sasa hivi sisi tunaoendesha magari unakuta unatamani kama huko njiani gari ende spidi tu kusiwe na foleni. Kwa sababu kukiwa na foleni hata anayevuka umuamini. Mtu anaweza akagonga kioo tu kanganga, vipi? Nataka lift, unamwangalia mara mbili mbili, mara tatu tatu. Huyu sio mtekaji huyu. Na watekaji wetu kama unavyojua wale wasiojulikana ila wanateka wanaojulikana. Lakini kwa yote pia nashukuru kwa msimu wa pili wa Mwantumu. Nashukuru kwa wafanyaji kazi hii, madirector, maproducer, wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine au kubwa zaidi wamefikisha Mwantumu hapa. Niseme asante sana na washukuru sana. Lakini tunajua hizi kazi zina changamoto sana. Mwantumu, wewe. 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 Mwantumu imenitoa kutoka kule ambako watu wengi wanajua nilipo na kunileta huku. Wameniongezea kitu ambacho sikutegemea kwa sababu niliruhusu wanitumie na wao kuna kitu wakakiona cha ziada wakanitumia vilivyo. Sio kutumia na uzungumza nyinyi. Kwenye hizi karakta utaona kuna karakta imeongezeka ya mzee. Mimi nina karakta mzee ambayo inafahamika, lakini kwa Mwantumu imeongezeka karakta nyingine. Nimefurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho kipya na inaniongezea uwezo mkubwa sana katika kazi zangu. Na naamini sio mimi tu, unaweza ukawa na talent ambayo wewe binafsi huioni, lakini anayekutazama anaona kitu kutoka kwako. So nimefurahi pia kwa madirector Bibi Lilian, ingawa kuna cast moja alinipa ya Mzee Mrisho amkumbatie Mama Bahati. Unajua mimi nacheza kama mzee lakini sio mzee. Lakini naigiza na mzee alafu naambia mkumbatie. Unaona itatokea kitu gani hapo? Alafu naambia msogelee karibu. Kwa hiyo naangalia vitu vile, naangalia nilipo pale, naangalia na ndoa yangu pia. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto nyingi sana. Bibie naye Bahati, sasa basi tuzungumzie na wewe basi. Zawadi. Kwa kweli tunaendana. Huyu ni mpenzi wangu kwenye Mwantumu tu. Isije kikanuka ikawa tofauti. Ana joto kubwa sana. Nasema asante kwa sababu bila hizi timu tusingefika hapa tulipo. Mzee Mrisho, we DJ. DJ, DJ, DJ. DJ, unajua tunaheshimiana? Mzee Mrisho ana wazee wenzie. Ana watoto ambao amewalea. Kuna Mwantumu Mcharuko, kuna mzee nani nini tena? No, nani huyu mzee nani Baba James Kayombo. Lakini pia ana mzee mwenzie Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi yeye sio mtu sana mtu wa mjanja mjanja, yani yeye kidogo mambo yake ya uganga uganga, lakini Mzee Mrisho yeye anafundishwa ujanja na mjukuu wake, mambo ya internet nini, kuangalia lugha nyepesi za vitengo nini. Kwa hiyo anamuonyesha. Kwa hiyo mzee muda wote anashinda kwenye simu kuangalia vitu vya dunia. Sasa akienda kumtembelea mzee mwenzie anamwambia, mzee mwenzangu changamka kidogo, angalia. Angalia. Sasa huyu anaangalia kama angalie. Nini? Mimi sipendi mambo ya angalia wewe, changamka wewe. Angalia kuna vitu humu. Vitu ukiviangalia lazima msuli ucheze. Hebu angalia. Unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye ana urafiki, lakini pia ni mzee ambaye ni muuni. Na ndio maana tabia hizi amezirisi, amemkabidhi kama mikoba, kumkabidhi Kaboba. Na ndio maana unakuta Kaboba amekuwa ni mtoto mtundu sana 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 katika shughuli zake. Lakini pia karakta hii ambayo nicheza nyingine ya nani Mwantumu. Hii Mwantumu Sahare ni ngumu sana. Kwa sababu unakuta siku kwa siku nzima unacheza labda karakta tatu zote. Sometimes unakuta sauti inabadilika, inakauka, yani inakataa. Unacheza kama mzee, unatoka unacheza kama dada. Sauti inakata kabisa yani. Kwa hiyo unakuta director anakomaa, hamna kunywa maji ya moto hivyo, unaenda na Kaboba kama unavyomuona mzee mjini anafanana na mimi, lakini sio sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.